Katika kijiji kimoja hapa Afrika kilichokumbwa na ukame wa kutisha, aliishi kijana yatima aliyeitwa Fadhili. Siku moja, akiwa anatafuta mizizi msituni ili apate chakula, alikutana na nyoka mkubwa sana, mweusi ti, akiwa amejeruhiwa vibaya na kunaswa kwenye mtego. Watu wengi wangemkimbia au kumuua, lakini Fadhili alikuwa na roho ya kipekee. Alimhurumia yule nyoka, akamfungua na kumpa maji kidogo aliyobakiza kwenye kibuyu chake. Mara tu baada ya kunywa yale maji, maajabu yalitokea. Yule nyoka alianza kung'aa na kubadilika umbo. Kumbe hakuwa nyoka wa kawaida, alikuwa ni mfalme wa nyoka wote. Mfalme huyo akamwambia Fadhili kwa sauti nzito, "Umeniokoa. Nitakupa zawadi itakayobadilisha maisha yako na kijiji chako." Mfalme akampeleka mpaka kwenye pango lenye giza totoro na kumwambia, "Ingia ndani, chukua kile kinachong'aa." Fadhili aliingia kwa woga, lakini alipokaribia tu kukamata kile kitu, je, nini kilikuwemo ndani ya lile pango? Tukutane sehemu ya pili. Unatazama ukiwa wapi? Usisahau kulike na ni follow ili usipitwe.